Ni wasaa mwingine tena ambao tunakutana hapa kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hujambo, bila shaka ni mzima wa afya kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kuombe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakuwekea hapa. Taarifa zilizotufikia ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeufungia uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa muda, wapigwa stopu. Dar es Salaam, nikikusomea taarifa kama ilivyoweza kuandikwa, ni shirikisho la soka Afrika CAF limeushauri uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam kutotumika kwa mechi zao kwa kile kilichodaiwa kuharibika eneo la kuchezea pichi, ambapo sasa utafungwa kwa mwezi mmoja kupisha marekebisho hayo. Hivyo basi mechi ya leo ambayo imemalizika kati ya Young Africans na KMC iliyochezwa kwenye majira ya saa 10, baada ya mchezo huo uwanja huo sasa utafungwa. Kwa mujibu wa matumizi ya uwanja huo unapaswa kutumika mara tatu tu kwa wiki, lakini hadi leo hii kutoka wiki iliyopita siku ya Jumamosi umetumika mara 4, kinyume na matumizi ya uwanja huu ambao hapo hata kabla hapo awali ulilalamikiwa kutokuwa na hali nzuri hasa eneo la kuchezea pichi, kwani matumizi yamekuwa makubwa. Tangu Jumamosi iliyopita uwanja huo ulianza kutumika, ambapo Simba walikaribisha Raja Casablanca. Mechi ya pili ilikuwa ni ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans walikaribisha TP Mazembe. Baada ya mechi hizo, CAF jana Jumatatu kulikuwa kuna mechi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo Simba ilicheza na Azam kuanzia majira ya saa 1 za usiku, na leo Yanga na KMC wamecheza majira ya saa 10 na zitakuwa zimebaki tu siku tatu kufikisha wiki moja. Hivyo matumizi yamezidi. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, meneja wa uwanja huo Salum Mtumbuka alisema kuwa baada ya mechi mbili za CAF zilizochezwa wikendi iliyopita walikutana na maofisa hao ambao waliwapa maelekezo namna ya kufanya marekebisho hasa eneo la kuchezea. Ninanukuu maneno yake aliyosema, anasema tulikubaliana kwa pamoja na CAF kwamba wakati marekebisho yanaendelea ambayo yatachukua muda wa mwezi mmoja, mechi zitakazochezwa hapo ni labda ni zile za kimataifa za CAF na timu ya taifa. Mechi nyingine za ligi kuu wanaotumia uwanja watatafuta uwanja mwingine, hata wa Uhuru upo. Simba na Yanga ndio wanaotumia uwanja huu kama uwanja wao wa nyumbani, ila marekebisho, kipindi cha marekebisho hawatatumia mechi zao za ligi kuu kwenye uwanja huu. Tunawapa uwanja wa Uhuru ama watakavyoona wao, alisema na kuongeza matumizi ya uwanja huu kwa kwamba ndani ya wiki moja zinatakiwa kuchezwa mechi tatu tu na kwa maana ya siku tatu, lakini kwa sasa umetumika kinyume na matumizi ya uwanja na tumeacha mechi hizi mbili za ligi zichezwe, yani jana na leo, na kisha tutaufunga.